Lusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo tuko kwenye herufi V. Nikianza kuzungumza kwa herufi V kwa wanaume, ni moja katika vijana ambao uzaliwa wao hauna changamoto kubwa sana za kiafya, isipokuwa katika kuanzia umri mdogo miaka 10 kwenda mbele, ni mtu ambaye anaweza kupata na tatizo la kizunguzungu. Hili jambo anaweza kumfika. Lakini pia ni watu ambao watapata maumivu ya kiafya katika masuala ya kuumwa tumbo na kuumwa tumbo na kizunguzungu na kichwa. Hiki ni kitu ambacho kinaweza kumsumbua, lakini vile vile tunasema kwamba hawa ni watu ambao wana bahati katika ni jina ambalo V ni watu ambao wana utawala, viongozi. Wana bahati katika masuala ya uongozi, utawala, wana bahati katika masuala ya kutengeneza mali, biashara. Yani ni nyota ambayo inaweza kufanya chochote katika masuala ya kuingiza mali, kwenye masuala ya uongozi, biashara, utawala, mambo mengi mbalimbali. Yani ni mtu kama mtoto anapewa jina la herufi V kuanzia shuleni, ana uwezo wa kufanya vizuri darasani, anaweza kuwa kiongozi. Tunasema V kama anakosa uongozi wa aina yoyote katika maisha yake, basi kutakuwa na husda, kijicho cha kichawi kimemtazama. Lakini kama hakuna kijicho, V ni mtu ambaye anaweza kupata uongozi kuanzia shuleni, iwe mtaani, iwe darasani, iwe kazini, iwe serikalini. Ni mtu ambaye anafaa, ana bahati ya kuwa kiongozi na anafaa kufanya hivyo. Changamoto ni mtu ambaye anakuwa na hasira nyingi, hasa akikasirika anakasirika kweli kweli mpaka kichwa kinamuuma. Ni kitu ambacho kinamkuta sana mtu ambaye na mwenye jina linaloanza na herufi V. Isipokuwa ni moja katika vijana ambao wanalogwa sana sana. Manake mzazi ambaye kampa mwanaye jina la herufi V yeye afahamu, lakini wachawi wanamtazama, wachawi wanapambana kumharibu. Kwa hiyo kiukweli ni moja katika vijana ambao wanapata sana changamoto ya kulogwa, na uchawi wao huwa unajitokeza sana katika umri wa miaka 28 mpaka 30. Ni kipindi ambacho kinakuwa kigumu cha kufanya wao kuvuka au kufaulu mambo yao au mambo yao kuharibika. 28 mpaka 30 ni wakati mgumu sana kwake. Na ni moja katika watu ambao tunasema katika swala la kimapenzi wana uwezo mdogo. V mwanamke na V mwanaume wana tofauti kidogo. V mwanamke anakuwa na uwezo mkubwa wa kimapenzi na V mwanaume anakuwa na uwezo mdogo wa kimapenzi. Naomba nieleweke hapo, ni V na V, sikumaanisha kwamba anakuwa na uwezo mdogo kwa watu wote, hapana. Ila V mwanaume na V mwanamke, V mwanamke anakuwa na uwezo mkubwa na V mwanaume anakuwa na uwezo mdogo. Na hii pia inakuwa na bahati mbaya katika kipindi chake cha umri wa miaka 35 hadi 45 kwenda mbele, ni kama akiishi na mke mmoja katika wakati wote huo, kuna siku atatamani kumwingilia mkewe na atapigwa na presha kubwa katika moyo wake, itafanya kwamba ashindwe kuendelea na hilo tendo, na baada ya kushindwa kufanya hilo tendo, basi inaweza ikawa presha ambayo akienda hospitali itakuwa tatizo zaidi, maana watamwambia ana tatizo la moyo, na hapo itakuwa ni tatizo kubwa sana katika maisha yake. Lakini kama atashtuka na kuenda kwenye tiba za asili, itakuwa afadhali kwake kuepukana na hilo, maanake atapata tiba ambayo itamsaidia kutokana na jambo ambalo tumeshalifahamu linaweza kumtokea kutokana na mfumo wa jina lake na majini ambao atamtawala au uchawi ambao anaweza kuupata. Kikubwa ni moja katika nyota ambayo nzuri sana katika masuala ya utajiri na mali, lakini vile vile katika masuala ya utawala. Kwa hiyo pia ana uwezo mzuri wa kutawala watoto au mke, familia, kwa maana kwamba yeye ni kiongozi sahihi kabisa. Tukienda kwenye V mwanamke. V mwanamke naye ni moja katika watu ambao kwenye changamoto za kiafya pia naye sio kubwa sana, lakini katika kipindi cha usichana anaweza kukutana na kizunguzungu au kuumwa kichwa na tumbo, ni jambo ambalo linaweza likamfika. Lakini naye pia tunasema anakuwa na matatizo ya kukasirika. Ana uwezo mkubwa sana wa kukasirika mpaka kichwa kikamuuma. Lakini vile vile ana changamoto ya kuumwa viungo vyote vya mwili wake, yani viungo vya mwili wake vinauma vyote, na kiasi kwamba kiungo kimoja kitazidi vingine. Viungo vyote vitauma ila kimoja kitazidi vingine. Hili ni jambo ambalo litamkuta sana mwanamke mwenye herufi V. Lakini vile vile tunasema watu hawa, wasichana wenye herufi V pamoja nao pia ni viongozi wazuri, ni watu wenye uwezo mkubwa wa kuongoza, ni watu wenye bahati ya kutengeneza utajiri au kuendeleza mali, ni watu ambao wanaweza kufanya kazi yoyote na ikawapa mafanikio, kazi ya aina yoyote au biashara au siasa yoyote anaweza kufanya na vikampa mafanikio mazuri katika maisha yake. Ni moja katika watu ambao wana uwezo mkubwa sana katika tendo la ndoa, na katika kipindi chake cha usichana anaweza kukutana na mwanaume ambaye atamfanyia tendo ambalo yeye atafurahika sana.
kuwa na huyo mwanaume, na baadaye itakuwa mtihani kwake atakapoachana na huyo mwanaume, maanake bado atatamani kumpata mwanaume kama yule ambaye itakuwa shida kumpata. Hii ni jambo ambalo inawapata sana wanawake wenye herufi V. Na niseme kwamba ni moja katika watu ambao wanapenda sana kubembelezwa, yani ni watu walalamishi, yani wakiwa na kijambo huwa wanalalamika sana. Kwa hiyo kama ukiwa na mwanamke ana herufi V, basi ndugu yangu jitahidi kumbembeleza, maana yake ni watu ambao wanapenda sana kudekezwa au kubembelezwa. Lakini ni moja katika watu wenye akili nyingi sana, ndio maana tunasema ni viongozi, wana akili nyingi, wana uwezo mzuri wa kuongoza na watu ambao wana uwezo wa kuingia kwenye mafanikio wakati wowote ule, isipokuwa tu kwamba pia wachawi wanawatazama sana sana. Na pia ni moja katika wanawake ambao kama akiwa na ndoa au mume anaishi naye, basi ni ngumu sana sana mume wake kama ametoka kazini akarudi nyumbani, alafu huyo mwanaume kumkuta anatoka toka. Hapana, yani mwanaume wake huwa akitulia, akirudi nyumbani huwa anatulia nyumbani. Na hii ni bahati nzuri sana nao sana wanawake wa herufi V. Na hapa niseme kwamba niliwasahau kwenye herufi J, sikuwapa hii, lakini J na V inafanana. Nao pia wanawake wa herufi J na wao pia wana uwezo huu ambao kuchukua kama mwanaume wake ametoka akarudi, yani ametoka kazini akarudi nyumbani, ni mwanaume ambaye huwa hatoki. Wana nguvu ya kutuliza mwanaume au kutuliza ndoa nyumbani, kiasi kwamba ndugu wakasema kwamba labda mtoto wao amelogwa, au pengine yule mwanaume amelogwa kutokana na uwezo wao wa kumtuliza mume nyumbani. Hii wanayo vizuri sana wanawake wenye herufi V na J. Kifupi kwamba hii ni nyota namba 10, nyota ya mbuzi, nyota yenye sifa ya udongo. J na V ni nyota moja, V na J nyota moja. Kwa hiyo kama wewe ambaye umepita kwenye J unakuja kuona kwamba kwenye V ni kitu ambacho kinafanana kwa sababu nyota ni moja, nyota ya mbuzi, nyota namba 10, sayari ya udongo, sayari ambayo inatawala, ina mamlaka. Siku yake bora ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7:59 ndio siku ambayo hii nyota inakuwa na nguvu kubwa, na mwezi wake bora ni mwezi Januari. Vazi lake zuri ni vazi jeusi, ndio vazi ambalo la nyota hii linalofaa. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kirusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama AliKK2021, lakini pia unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwenye namba ambazo unaziona, na endelea kusubscribe YouTube yetu ya Ali KK, itaendelea kukupa elimu za aina mbalimbali za kujitambua wewe na kuwatambua watu waliokuzunguka ili uendelee kuishi vizuri na kuishi na watu vizuri.